Zao la mpunga katika bonde la Mwanzugi wilaya ya Igunga mkoani Tabora wameziomba taasisi zinazosambaza mbolea za kilimo cha mpunga kufikisha mapema kwa wakulima ili kuendana na kalenda ya kilimo. Ucheleweshaji wa mbolea kwa wakulima huo umekuwa ukichangia kuporomoka kwa uzalishaji wa mazao na kusababisha wakulima kutofikia malengo yao. Mwanahabari wetu Mustafa Kaparata anatuhabarisha zaidi.
Bonde hilo likiwa na wakulima 4,000 waliojikita katika kilimo cha mpunga, huku likiwa na ukubwa wa hekta zaidi ya 4,000. Kiu ya wakulima hawa ni upatikanaji wa mbolea kwa wakati.
Hasa upatikanaji wa zana, kwa mfano pembejeo kuja kwa wakati. Mfano unaanza kilimo lakini unakuta kuna matatizo ya upatikanaji wa pembejeo kwa wakati husika. Hiyo ni moja.
Kwa mfano kwa swala kama vile la mbolea, kilimo kweli tunaanza mapema kulima. Msimu unapokuwa umeanza, kilimo tunakianza kwa wakati. Isipokuwa sasa tunapoanza kilimo, pembejeo hazifiki kwa wakati unaotakiwa.
Katika mafunzo ya matumizi ya mbolea yaliyofadhiliwa na kampuni ya Yara Tanzania inayosambaza mbolea katika bonde hilo, inawatoa hofu wakulima dhidi ya ucheleweshaji wa mbolea.
10 kuanza kujipatia pembejeo kutoka hapo. Hilo tatizo tumeliona na tumeisha lipatia ufumbuzi. Kwa hiyo wakulima wasiwe na shaka yoyote kuwa pembejeo zitawahi na zitakuwepo kabla ya msimu kuanza.
Mbolea ni sumu, ikizidishwa yaweza leta madhara. Umakini unahitajika.
Kwa hivyo tutumie utaalamu kwa jinsi tunavyoelekezwa na wataalamu, tusizidishe tukaweka na ujanja ujanja wetu sisi wenyewe na nini na nini na nini ili tupate zaidi, kumbe tunazidi kujiharibia. Twendeni na maelekezo ambayo tunaelekezwa na wataalamu.
Asilimia kubwa ya wakulima wa mpunga mkoa wa Tabora hawana elimu ya matumizi ya mbolea.
Katika mkoa wa Tabora, moja ya kazi mojawapo ni kuhakikisha elimu ya lishe linganifu ya mmea inasambaa sio tu katika skimu kubwa kama hii ya Mwamapuli, lakini pia hata katika mabonde yote yanayozalisha mpunga hapa Tabora.
Mustafa Kapalata, Star TV, Igunga, Tabora.
Na mtazamaji, kabla ya kuhitimisha habari hizi za biashara na uchumi, tuangalie ubadilishaji wa fedha za kigeni na soko la hisa kama zilivyoandaliwa na Gregory Sanga.